Kwenye maisha kuna siku za kupata, lakini pia kuna siku za kukosa. Karibu sana, leo tutizame mkasa huu. Kijana mmoja maskini asiyejiweza alikuwa anaishi mtaani kwa kuombaomba. Lakini siku moja alimsaidia mtu ambaye alianguka mbele yake. Baada ya kumsaidia alipewa kesi ya wizi. Na imani makala hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa jimmygodfrey Usitoke. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Makala hii kuna jambo kubwa sana la kujifunza. Ilikuwa ni siku moja, maskini mmoja ombaomba asiyejiweza alikuwa yuko barabarani anaomba ili watu wamsaidie apate chochote kitu. Alitokea binti mmoja mrembo akiwa anatembea, anaonekana afya yake haijakaa vizuri. Ndani ya muda mchache binti huyu alianguka. Sasa yule maskini ombaomba asiyejiweza ikabidi anyenyuke kwa haraka sana aende kumsaidia. Maskini akawaza kwamba huyu ameanguka, inawezekana ana ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo hapa sina namna ya kumsaidia, inabidi nipige simu hospitali ili ambulance ije imuokoe, imnusuru katika kifo. Yule maskini ombaomba akaenda katika wallet ya yule mwanamke akaifungua ili achukue simu yake, akiamini kwamba atapiga simu na huduma ya kwanza watakuja kumuokoa huyu mwanamke. Lakini muda ambao anafungua wallet, kumbuka yule mwanamke alikuwa ameanguka chini hajielewi kwa sababu amepata mshtuko wa moyo. Ndani ya muda mfupi kuna kijana mwingine akawa anasogea, anakuja, anamkuta yule maskini ombaomba, anamwambia wewe vipi? Mbona kama umempiga huyu mtu na umemkaba, unahitaji kumuibia? Basi yule ombaomba alipigwa na akaanguka chini. Maskini ya Mungu, ombaomba alikuwa anatoa msaada, lakini baadaye kapewa kesi ya kwamba alikuwa anamuibia yule mpita njia aliyeanguka. Sasa yule jamaa aliyempiga ombaomba akapiga simu polisi, lakini pia akawapigia ambulance ili waje kumchukua wamsaidie yule mwanamke. Kweli ambulance ikafika, yule mwanamke akachukuliwa kwa ajili ya kupewa huduma ya kwanza. Wakamuuliza, na vipi kuhusu huyu ambaye alikuwa anamuibia? Jamaa akasema usijali, huyu nimemfunga hapa, nasubiri polisi waje wamkamate. Sawa, ambulance ikamchukua yule mgonjwa na ikaondoka zake. Jamaa akawa amebaki na yule maskini ombaomba, anawasubiri polisi ili waje wamkamate yule ombaomba. Na alikuwa anahitaji kumpa kesi ombaomba kwamba amempiga mtu ambaye hana hatia, amemuumiza na alikuwa anataka kumuibia pesa na vitu vyake vya thamani, kwa hiyo yeye amemdhibiti. Kweli ndani ya muda mfupi polisi wakawa wanakuja, wanamkuta jamaa yuko na yule ombaomba, anamrekodi kwamba huyu jamani ni mwizi na alikuwa anamuibia mwanamke, nimempiga, nimemdhibiti. Polisi wakafika pale, jamaa akaficha simu yake. Polisi wakaanza kuuliza, jamaa akawa na maneno mengi sana. Polisi walikuwa ni watu ambao wana busara, wakamwambia siku zote polisi akiwa anaongea, tunaomba mtu mwingine yoyote yule anyamaze kimya ili polisi tumalize kuongea, tutakuruhusu uzungumze. Sasa polisi akawa anahoji kwamba huyu mtuhumiwa ni nini shida na umetupigia tuje kwamba kuna mhalifu. Jamaa akaanza kumpaka matope yule maskini ombaomba, akasema huyu ni mwizi jambazi, kuna mwanamke kapigwa hapa, alikuwa anahitaji kumuibia, nimemkuta anataka kumuibia katika pochi yake. Yule maskini ombaomba akasema hapana, sio kweli, anachozungumza hakina ukweli, mimi nilikuwa namuokoa yule mwanamke. Polisi akawa anahitaji kusikiliza kote kuwili, amsikilize maskini ombaomba, lakini pia amsikilize yule jamaa ambaye amepiga simu kwamba huyu kijana ni mwizi. Maeneo hayo kulikuwa hakuna CCTV kamera, kulikuwa hakuna kitu chochote kile ambacho kitaonyesha ushahidi kwamba huyu jamaa ni kweli alikuwa anamuibia yule mwanamke na amempiga. Lakini bahati nzuri askari akamtizama yule jamaa maskini ombaomba, akafahamu kwamba nguo aliyovaa ni nguo ya kijeshi. Akamfuata, akamfunua, akaikuta badge ambayo inamwakilisha kwamba huyu jamaa ni mwanajeshi, kama sio mwanajeshi alishokupitia jeshi. Sasa yule askari baada ya kumfunua jamaa na akagundua kwamba huyu mtu alikuwa mwanajeshi, baadaye askari akavuta hisia zake, akakumbuka kwamba huyu ni askari wa zamani sana walikuwaga naye, lakini pia alipata matatizo, ndo maana mpaka sasa hayupo katika kikosi cha kazi ama hayupo tena katika nafasi ya uaskari. Akamuuliza, nini shida? Nimekufahamu wewe ni rafiki yangu, ulikuwa katika kikosi chetu, nini kilikupata? Kwa nini leo upo mtaani? Kwa nini leo wewe ni ombaomba? Yule askari akawa hamkumbuki askari mwenzake, akamwambia ni story ndefu sana. Mimi pia ni kweli nilikuwa askari, lakini kuna matatizo ambayo nikusimulia Hata kama ungekuwa ni wewe ungerudi mtaani na kuwa kama mimi. Nimepitia maisha magumu, changamoto nyingi sana, na nimejikuta sina kitu chochote kile. Leo hii mimi ambaye nilikuwa askari, leo nasimama kama ombaomba. Askari akaingiwa na huruma sana, akamwambia askari mwenzake, naomba umfungue huyu haraka sana, tumuoje akiwa huru. Sasa yule jamaa aliyewaita polisi akawa anashangaa kwamba ina maana huyu alikuwa ni askari, wanafahamiana. Basi akaamini kwamba inawezekana huyu maskini ombaomba atapata msaada kwa askari ambaye alikuwa ni askari mwenzake. Basi yule maskini ombaomba akafunguliwa kwa ajili ya mahojiano. Wakati huo askari akitizama juu, alimwona kuna mzee mwingine anawasikiliza na anawatizama. Akamuuliza mzee, habari? Huyu ambaye unamuona hapa ni kweli amefanya uhalifu? Bana we, yule mzee wa juu ya ghorofa akasema kweli ni mhalifu, amempiga mwanamke, kampiga kwa chini, mwanamke ameanguka chini, amezimia. Kumbe aliyemuuliza yule jirani alikuwa hapendi yule jamaa ombaomba anavokaa chini ya nyumba yake. Ndo maana akamchongelea kwa askari kwamba ni kweli huyo amemvamia binti wa watu, alitaka kumpora. Sasa yule maskini ombaomba akawa hana msaada tena, maisha yake yakawa hatarini kwamba ni lazima inawezekana atahukumiwa. Askari akapiga akili huku na kule, akawaza kwamba hapana, wewe njoo. Akamwita yule jamaa ambaye amewaita askari, akamwambia, huyu unasema amempiga yule mwanamke na amemuumiza, alikuwa anampiga wapi? Jamaa akasema amempiga tumboni na inawezekana ndo sababu kubwa ya mwanamke huyo kuzimia. Yule askari akachukua simu yake akapiga hospitali, akawauliza huyo mgonjwa anaendeleaje? Madaktari wakasema bado hajakaa sawa, lakini atakuwa sawa tu. Akawauliza, vipimo vyenu mlivyompima, sehemu gani ambayo inaonyesha ameathirika? Wakamwambia ni maeneo ya kichwani tu na inaonekana amejigonga, ndo maana hayupo sawa mpaka sasa hivi, nafahamu hazijamrudia, lakini katika mwili wake sehemu zingine zote yuko salama na hakuna maumivu wala shida yoyote ambayo ameipata. Basi askari akafahamu kwamba ule ni mchezo. Akamuuliza mgonjwa anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Susan. Basi akamwita yule jamaa aliyepiga simu akamuuliza, umesema huyu mgonjwa alikuwa anaitwa nani? Yule jamaa akasema alikuwa anaitwa Susan. Askari akamuuliza, umemfahamu vipi Susan? Na wewe ulikuwa ni mpita njia? Basi jamaa akawa amini kama amejichanganya hivi kwa askari. Askari akawa anafanya upelelezi taratibu. Jamaa akajikuta hapa sasa mimi nimeakanyaga na hawa maaskari watanibana kwamba mimi nimemfahamu vipi huyu mwanamke. Basi askari akamwambia, naomba simu yako, naiomba simu yako mara moja. Jamaa akasema simu yangu ni kitu changu personal, nikupe wewe kwa ajili ya nini? Askari akaichukua simu ya jamaa kufungua na kutizama, akagundua kwamba kuna picha za Susan ambazo amepigwa na huyu jamaa. Kwa hiyo moja kwa moja akagundua kwamba huyu jamaa anamfuatilia Susan na ikiwezekana alikuwa anamfuatilia kwa siri. Basi askari moja kwa moja akamind, akagundua kwamba yule jamaa anawadanganya na Susan hajavamiwa na huyu maskini ombaomba. Basi jamaa baada ya kugundua kwamba hapa mimi itakuwa ni kesi, ikabidi akimbie. Askari wakajaribu kumfukuzia, lakini yule maskini ombaomba akawasaidia askari wakamfukuzia na wakamkamata mtuhumiwa. Kwa hiyo maskini ambaye alizaniwa ni mbaya akabaki salama, lakini yule ambaye alikuwa anataka kumsingizia kesi maskini ndo akakamatwa, akapelekwa katika vyombo vya sheria na akahukumiwa. Lakini yule maskini ombaomba akamshukuru sana askari, akamwambia nakushukuru sana kwa sababu ni vigumu sana sisi ambao hatuna makazi maalum kuaminika. Hakuna mtu ambaye anatuamini. Leo wewe umeniamini, wewe ni ndugu kwangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nashukuru sana kuniamini kwa muonekano wangu kwamba mimi na roho nzuri, japokuwa nina muonekano mbaya, muonekano wa kimaskini. Basi mambo yakaisha hivyo bana. Askari akamwambia kwamba nitaongea na bosi wangu, wewe urejee tena kazini. Pole kwa changamoto zote ambazo umepitia, lakini bado una nafasi ya kulihudumia jeshi letu. Basi mambo yakaishia hivyo. Niambie hapo chini katika comment kupitia makala hii kitu gani kikubwa ambacho umejifunza katika maisha yako. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, wacha niseme bye bye.